Gilly Bonny Online TV.
Jana kikosi cha Simba kilifanya mazoezi kwenye uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco katika jiji la Casablanca kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao utaochezwa kesho Ijumaa saa 4 kamili za usiku pale kwenye uwanja wa Mohamed wa tano dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao unaenda kutafuta tiketi ya kucheza hatua nusu finali kwa timu zote mbili, Wydad ambaye ni mwenyeji wa mchezo, lakini pamoja na Simba Sports Club ambaye ndio mgeni wa mchezo huo. Tufahamu kwamba ni kwa mara ya kwanza Simba wanaingia katika uwanja wa Mohamed wa tano nchini Morocco wakiwa na goli moja mkononi, kitu ambacho haijawahi kutokea kwenye klabu ya Simba kuingia katika mchezo mkubwa wakiwa wanaongoza goli moja mkononi. Simba hii ni mara ya pili kwa ujumla kwenye mashindano ya CAF kuingia na goli moja mkononi, ukiachia mchezo ambao Simba waliingia katika mechi dhidi ya Orlando Pirates pale Afrika Kusini, lakini pia dhidi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco. Simba Sports Club wanafahamu ugumu wa mchezo, wanafahamu umuhimu wa mchezo, na mchezo ambao kama watafanikiwa kushinda utawapa tiketi ya kuingia nusu finali, lakini kama watashindwa itawapa nafasi ya kurudi nyumbani. Simba ambayo inahitaji sare kwenye mchezo huu, sare ya namna yoyote, iwe bila bila, iwe ya magoli, lakini wanahitaji sare kuweza kusonga mbele. Ikitokea wamepoteza mchezo huo, Simba Sports Club watarejea hapa nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya ligi kuu pamoja na FA dhidi ya Azam FC kwenye hatua ya nusu finali ya kombe la Azam. Sasa kikosi cha Simba kilifanya mazoezi katika ardhi ya Morocco kwa mara ya pili baada ya kuwasili juzi, ikiwa ni wamewasili kwa mafungu mafungu. Wamewasili awamu ya kwanza, awamu ya pili pamoja na awamu ya tatu, ikiwa na jumla ya msafara ya viongozi na watu 60 kwenye msafara wao kwa ajili ya mchezo huo. So tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu, lakini Simba wao wanahitaji kushinda. Wydad amekuwa bora sana na kucheza katika uwanja wake wa nyumbani, lakini hiyo haitoi guarantee ya wao kuweza kushinda mchezo huo. So far Simba wao wanahitaji kusonga mbele kwenye mchezo huo, wakihitaji sare tu ili waweze kusonga mbele. Kuhusiana na Figisu, mpaka sasa hatujasikia chochote kuhusiana na Figisu kwamba Simba labda wamefanywa Figisu, aidha wamepewa gari bovu ama wamelazwa kwenye hoteli sio nzuri. Mpaka sasa hazijaja taarifa hizo kuhusiana na Figisu. Kwa mpaka sasa tunaweza kusema kwamba Simba tayari kama 50% wameshaweka mambo yao sawa kuepuka zile Figisu. Tunafahamu Waarabu wamekuwa na Figisu nyingi za hapa na pale, lakini mpaka sasa tumeona kimya. Tafsiri yake ama maana yake Simba Sports Club bado wapo katika mikono salama na mipango yao inaenda sawa. Kama ingekuwa na Figisu yote, afisa habari angeweza kutujuza Tanzania kwamba jamani, huko tumefanywa 1 2 3, lakini mpaka sasa hakuna Figisu yote. Hali ya wachezaji kwa nikimnukuu afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema kwamba wachezaji wana morali na wanatamani ya kesho ifike ili waweze kucheza mchezo huo muhimu sana kwa upande wao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.